Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna madhumuni yafuatayo. Kwanza ni kuboresha uhusiano wa mawasiliano kati ya MSD na vituo vya kutolea huduma za afya katika mikoa yetu. Pili, kuwapa uelewa wadau namna MSD inavyofanya kazi pamoja na mifumo iliyopo. Tatu, kuhakikisha MSD na wadau mnadumisha umoja utakaoendelea kuwawezesha kuwahudumia wananchi kwa wakati. Nne, kupeana mrejesho wa huduma zitolewazo vituoni ili kung'amua changamoto zinazojitokeza katika mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya nchini na kuhakikisha mnazitolea majibu kwa lengo la kuboresha. Na tano ni kuhakikisha mnakuwa na majadiliano yenye tija ya namna bora ya kufanya kazi kwa pamoja ili kila upande uweze kutimiza wajibu wa kumhudumia mwananchi.
Naitwa Lucas Guta, kitaaluma ni mfamasia, pia ni kaimu meneja wa kanda ya Iringa. MSD inafanya kazi na wadau ambao ni vituo vya kutolea huduma za afya. Hivyo ili kupata mrejesho wa huduma tunazozitoa, tulionelea kwamba ni vyema tukakaa na wadau wetu ili waweze kutupa mrejesho juu ya huduma ambazo tunazitoa, kama zinakidhi mahitaji yao, na kama kuna sehemu ambayo hatujafanya vizuri, manake tukipata ule mrejesho, manake tutaufanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunakidhi kile ambacho wanakitaka wateja wetu. Na tukiangalia kwamba huduma ya bidhaa za afya ni huduma ambayo inalenga kuokoa uhai wa mgonjwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vituo ambavyo vinakuwa fedha hazitoshelezi, lakini kwa kuangalia sasa maisha ya mteja ambaye ni mgonjwa, tunalazimika kumpatia bidhaa kituo husika ili kusudi akaweze kumhudumia mteja wake. Hapo ndo madeni yanazaliwa. Lakini pamoja na hayo, tunajitahidi sana kuwatembelea wateja wetu ambao tunawabainisha wakiwa na madeni makubwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao ili waweze kulipa madeni hayo. Hata kama hatalipa lote, lakini angalau apunguze na huduma iwe endelevu. Na sisi tukipata fedha zile, maana yake tunapata nguvu ya kwenda kwa washitiri ambao wanatusupply bidhaa hizo. Tunapozileta, maana yake tuwe tena na uwezo wa kumhudumia huyu kituo cha kutolea huduma za afya.
Mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu sisi kwenye utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku za matibabu ya wananchi tunatumia dawa. Sasa Wizara ya Afya ina jukumu la kusimamia, Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI wana jukumu la kusimamia uwepo wa dawa na dawa upatikanaji wakati wote ili wananchi waweze kupata huduma zinazostahili. Sasa kwenye huduma ambazo zinatolewa na MSD ni moja wapo ni kununua, lakini pamoja na kununua kusambaza dawa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo kikao hiki kama ambavyo umesikia kina lengo la kujadili, kupitia changamoto, kupeana mbinu mbalimbali, kupeana updates mpya ambazo zinaweza kutumika kuboresha zaidi kwenye eneo hilo la upatikanaji wa dawa. Na niseme kwamba kufanyika kikao kwenye kanda hii ni swala la utaratibu ambao umewekwa na MSD kufanya mzunguko. Nimesikia mara ya mwisho kikao kilifanyika mkoa wa Ruvuma na sasa hivi tumefanya hapa. Kwa hiyo nimpongeze Rais kwa ujumla kwa hicho ambacho kimefanyika. Lakini ukienda kwenye mikakati, sisi kwenye utaratibu wa kununua dawa na vifaa tiba na vitendanishi upo mwongozo ambao tunatumia na kila mwaka tunatenga bajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunanunua dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Pesa za makusanyo ya vituo 50% zinatumika kwa ajili ya kufanya kazi hiyo tu. Sasa nikikuambia kwa tangu tumeanza mwezi wa 7 ile tarehe 1, yani mwaka wa fedha huu ambao tumeanza, kezo ya serikali.
Vitu ambavyo vingeweza kuboreshwa ni upatikanaji wa vifaa tiba kwa hali ya juu sana na dawa. Wamejitahidi kwa sasa kutoka walipotoka. Sasa tuko kwenye asilimia nzuri, kwenye asilimia 80 kwa halmashauri yangu, kutoka tulipokuwa kwenye asilimia 50 sasa ni 80. Penda MSD waboreshe upatikanaji wa vifaa tiba vya maabara.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.